Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA ameweza hapa kushusha bonge la ujumbe lililojaa matusi ya hatari. LADYNAA promoter ambaye ilimpeleka Zari Boss Lady UK. By the way, huyu mdada ni Mtanzania kutokea Bukoba, Tanzania kabisa, huyu Mtanzania mwenzetu kabisa. Kwa hiyo ameweza hapa kushusha bonge la ujumbe ambalo limejaa matusi ya kila aina, tena yale mazito mazito, ukisikia matusi ya ndani kabisa, mazito mazito yale, LADYNAA ndo ameweza kuyashusha hapa, ambapo ameweza kumtukana kweli kweli Zari the Boss Lady. Ameweza kumtukana mno Zari the Boss Lady. Mimi nitaenda kukusomea huu ujumbe ambao ukaweza kuandika LADYNAA, anasema kwamba Bitu Kinao, nahisi ushaongea uongo wote umemaliza, alafu mimi nakuja kwa fakti. Sikiliza wewe malaya mchafu wewe Zari, mimi sikukutafuta na kukuomba kwamba uje UK, kama ambavyo tumeona zile chatting ambazo kaweza kuzivujisha. So hapa anamwambia kwamba sikiliza, sikiliza wewe mchafu wewe Zari, mimi sikukutafuta kukuomba kwamba uje UK. Zari mwenye makalio yako feki, ulinitafuta mwenyewe kwa kuniplease nikufanyie visa pamoja na mume wako muje kutembea UK. Ulikuwa unanipigia masimu kila dakika, unaomba nikufanyie visa. Mimi nikatoa idea ya white party ili nisitumie pesa yangu bure. Anasema then nisipate kitu. Zari Boss Lady, unasema sina hela, kwamba sio level zako. Kwa nini hukuwafata hao mabilionea wenzako wakufanyie visa? Kwa nini ulimfata mtu ambaye sio level zako? Why were you disturbing me kila dakika nikufanyie visa uje na mume wako kufanyia mapenzi huku UK? Akaandika pale akaandika lile tusi kabisa lenyewe kwamba bwana, kwa nini ulihangaika na mimi nije nikufanyie visa, kwamba nikufanyie visa ili uje na mume wako mfanyie mapenzi UK. So ile kufanya mapenzi hapa akaandika kabisa lile tusi eneo. Anasema kwamba Zari, usijifanye eti wewe ni professional shogangu. Huna professional wote, moja haichezi, mbili haitingishiki. I was doing white party for you for funny. Ulitakiwa urudishe fadhila ulivyokuwa mpumbavu. Akaandika pale tusi la nguoni kabisa, unajitetea upumbavu na wakati ulikuwa chumbani umelewa chakali unasubiri ufanywe seksi. Manaka akaandika pia tusi hapo na kibenteni wako na kibenteni bilionea anasema bilionea makalio, bilionea makalio. Anasema kwamba hivi wakija wenye hela na wewe unatoka. Haya, wakija wenye mili fake kwamba wakija wenye hela na wewe utatoka, au wakija wenye mili fake ndo utatoka. Shogangu, umebakiza kupasua K tu. Anasema ibadilika, ili ubadilishe everything, lakini kila kitu umeshakibadilisha. Get your life. Wacha kuongea watu, wacha kuambia watu uongo. Anasema wewe kwamba wewe mjane wa huruma, anayekuonea ana hela hajui. Okay, kwamba wewe mjane anayekuonea ana hela hakujui, anayekuona una hela hakujui. Okay, sawa. Anasema kwamba nakurudia tena baadaye, sijamalizana na wewe. Huyo ni LADYNAA anamwambia kwamba Zari, nakurudia baadaye, sijamalizana na wewe shogangu. Yakaja akasema ukisoma hizi comment ndio utajua Watanzania sio mazwazwa kama ulivyozani kuku wewe. Hakuna aliyekuunga mkono kwenye mitusi yako na udhalilishaji. Mbona hukumchamba kabla? Akaja akasema tulio upande wa Zari Boss Lady, gonga like hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kujipendekeza kwa Mganda ambaye anawachamba kila siku, anasema kwamba huo ni upumbavu. Kwa sababu kwamba sisi tuko na Zari Boss Lady, huyu dada hana akili, alifikiri akitukana matusi ndo atashinda, lakini sisi tunamuona mwehu tu. Ulitaka usimlipe hela, mbona unaongea hivyo?
Kama mlevi wa kilabuni. Mwingine pia akaja akasema kwamba unajicholesha mwenyewe tu, ungepiga kimya tu dadangu. Yaani Zari ameshakuacha mbali sana. Kwa staili hii hakuna brand ya mtu utakayeweza kufanya naye kazi wewe. Lakini pia ujifunze usilete ugaragaja wako katika kitu kinachoitwa kazi. Wabongo mnapenda sana kutumia fursa za urafiki katika kufanikisha mambo yenu. Alafu ulivyokuwa mjinga, unaanza kumtukana mtu ambaye alikuwa akisimamisha mishipa, ulikuwa ukisimamisha mishipa ya shingo kumtetea. Hapo ndipo unapojitukanisha mwenyewe kwa watu. Unaona bwana. Akaja akasema kwamba kamuacha na nini sasa? Pesa za urithi za watoto wa Ivan au kuolewa na mtoto ndo kamuacha. Kwa sababu kwamba wewe unazo, kama ni rahisi kuachwa na kurithi, na wewe waachiwa pesa. Mnalala na wanaume umri wa baba zenu na hamsemi. Acheni kujipa moyo wa kijinga na chuki kwa watu waliowazidi mpaka dhambi. Akaja akasema point kabisa. Kwa sababu kwamba wewe endelea kuwadanganya wateja na dawa za chunusi bwana. Akaja akasema kwamba nyoo huna hata haya, eti Zari fake. Kwa hiyo ile nyumba anayoishi ni yako, yana magari wewe unayo. Anasema na kile chuo ni chako. Kwa ufupi Zari ana maisha yake wewe. Anasema kwamba una tapatapa tu, ana bonge la mjengo Uganda, akapangisha. Sasa hela gani unaongelea? Labda wewe ulitaka utapeli wa mwenzio tu, kwamba wewe ulitaka kumtapeli mwenzio tu kakushtukia. Sasa wewe na Zari Boss Lady nani tukinao? Umebaki macho tu kama bundi. Anasema kwamba umekuwa na mtoto, umekutana na mtoto wa mjini mwenzio. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.